Bungeni tangu 2015 muongezwe posho ikawa 300,000. Leo ni miaka 10 hamjawahi kuongezwa. Sisi ndo tulipiga kelele, Lema akiwa waziri kivuli ndo alipeleka mswada. Na nyie msivyo na akili mnawasaidia sisi kuiba kura ili tusiwe bungeni. Sasa mimi najiuliza, hivi hao wamerogwa au ni watu wazima? Yaani wewe unahujumu mtu anayekupigania. Wanahitaji maombi, uongo kweli? Sasa juzi inasoma bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani, wabunge ambaye analipwa milioni 10 600,000, huyu dada hapa analipwa shilingi 600,000. Na ndugu zangu mnielewe vizuri, hawa watu hawa ni watu muhimu sana kwenye jamii. Duniani kule wanaitwa men in uniform. Is a noble profession. Ni mtu amekula kiapo kukulinda wewe kwa kutoa maisha yake, kwamba risasi ikipigwa hapa sisi tutakimbia kwenda huku kujiokoa, yeye atakimbia kufuata risasi aone nani anakushambulia. Uongo kweli? Ni watu wamekula kiapo kulinda maisha yako, wanastahili kulipwa vizuri. Kabunge darasa la 4 kama alivyokuwa huyu mama. Uongo kweli? Analipwa 18 posho kwa siku 600,000, alafu hao wanamlinda, anakula hela zake vizuri. Alafu huyu hiyo 600,000 ndio mshahara wake kwa mwezi. Alafu inaenda Wizara ya Mambo ya Ndani, badala wajadili hata insurance. Basi mbunge ana insurance ya kutibiwa Ulaya, akipiga chafya anaenda India. Waseme basi askari wetu basi tuwafanye hata wakishambuliwa na majambazi warau atibiwa Aga Khan. Hakuna. Angalia hata uniform. Angalia hawa watu, hizo zinaitwa uniform. Hata viatu vinapaswa kufanana. Huyu amejinunulia ana raba, huyu ana ngozi. Angalia uniform, mara hii kijani zaidi, mara hii kama inaelekea ya Chadema. CCM inamtesa kila mtu. Uongo kweli? Sisi Igima peoples, sisi tutabadili hali hii. Hatutatafuta askari kutoka Rwanda wala Burundi. Uongo kweli? Tutawatumia hawa jamaa zetu, lakini tutabadilisha maisha. No. Ungeni mkono ajenda ya chama ya no reforms no election. Wanasema sisi tunakimbia uchaguzi, na huyu mama yenu anasema akija hapa na helikopta eti nyie ni washamba mtaenda kushangaa helikopta. Helikopta ya kupewa na CCM na kachama kikaragosi ka CCM, si mnakajua kanaitwaje? Kumbe na nyie mmejua kwamba ni vibaraka, kwamba napewa hela za serikali. Kumbe nyie wajanja mnafuatilia mambo. Chama chenu ni Chadema, na siku sauti ya Chadema ikiisha wote tumekwisha. Kilindeni chama hiki, kipiganieni, kiteteeni. Tunashambuliwa, tunanyang'anywa ruzuku, mwenyekiti wetu yuko ndani, sio kwa sababu tuna makosa, ni kwa sababu tumekataa kunyamaza wakati mnaumizwa. Tunaelewana? Na kila tulikoenda wananchi wametuchangia, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300, ili kufanya defiance, kuambia kwamba hamwezi kuua chama chetu, tutakipigania kwa nguvu zetu. Tunaelewana Igima? Tunaelewana Igima? Hii message lazima iende kila kona ya nchi. Na tunawashukuru. Asubuhi hii yote mmeacha shughuli zenu, mmekuja kutusikiliza kwa sababu ya upendo. Message yetu kwenu ni no reforms, no elections. Yafanyike mabadiliko, tufanye uchaguzi. Lissu asimame hapa, huyu mama asimame hapa, ipigwe dakika 90, wananchi muamue. Mnasemaje hapa? Saa 12 atakuwa kwao Kizimkazi. Uongo kweli? Inawezekanaje mechi ichezwe Simba na Yanga, mzee wa Yanga, alafu refari awe Ahmed Ally? Wewe utakubali? Inawezekana hiyo mechi? Au inachezwa mechi ya Simba na Yanga alafu mshika kibendera Haji Manara anawaambia washambuliaji wake, je, kaeni kule kule, hakuna offside hapo. Uongo kweli? Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya CCM Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, mjumbe. Sasa wewe afande unasemaje tushiriki uchaguzi huo? Kwani sisi maboya? Yaani hiki kichwa kimesoma vizuri hivi? Nani anaamini kwamba hiki kichwa kimebeba uboya huu? Humu kuna akili, humu uongo kweli? Simesikia madini haya? Nikiwa bungeni pale mimi nilikuwa winga ya kulia. Hatari kabisa. Lema alikuwa anacheza ushambuliaji. Mara mimi ni cross tulema kichwa. Nyika alikuwa kiungo. Huyu mama huyu hata reserve alikuwa haingii. Maana yake akisimama hata takwimu hawezi kusoma. Uongo? Tukiingia kwenye kuchangia sheria, ulishasikia anachangia kuhusu sheria? Yale sasa kuna akili. Haya mengine ya kupiga kelele, kuna barabara, hayo kila mtu anaweza kufanya, hata fara anafanya. Lakini tukisema sasa sheria kwamba Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 kwa Kiingereza kinasema hivi, maana yake ni hivi, kibadilike kiwe hivi ili kisiumize wale. Hapo tulikuwa tunasimama wachache sana. Hapo utasikia mpira unaenda kwa Heche, unarudi kwa Mnyika, unaenda kwa Lissu, Lema kidogo, uongo kweli? Hapo ni wachache. Sasa tuko hapa tunasema nchi hii tuibadilishe. Wanasema tunaogopa uchaguzi. Chadema inaogopa uchaguzi. Mimi nimekuwa diwani.